Tucheze kuchikuchi kwenye mapori, sambu sakachori, napenda macho yako gorori, sharu kankajori, tucheze kuchikuchi kwenye mapori, Alamba ah, alamba tena, oh alamba ah, alamba tena, ah, alamba ah, alamba tena, oh alamba ah, alamba tena baba.
Hey. Tamu. Hey. Tamu. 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 Hey. Yeah. This is Planet Bongo, baby. Vanny Boy. Mac Voice, next level in the house. Alamba tamu tamu, napenda ukitabasamu, navyonipa kwa mashamu shamu, yanitana kamu kamu, yeah, nitachuchumia na kuning'inia, nimekupa niayo, nakusugulia kastili waya na masufuria, ukisimama welala, nipe nguru sangara, nikikamata munala, natuliza papara, oh, sambu sakachori, tafuna tango geto sinzamori, sharu kankajori, tucheze kuchikuchi kwenye mapori, sambu sakachori, napenda tango geto sharu kankajori, tucheze kuchikuchi kwenye mapori.
Tamu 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 tamu, Sinzamori,
Hey,
alamba tamu, alamba tena tamu, oh alamba tamu, ah alamba tena, ah
hey, alamba yo, hey, alamba oh, alamba,
ah
alamba tena,
oh alamba ah alamba tena.
hey,
Nimeshakupa siti, ukae mwenyewe ujinafasi, siwezi kukuchiti, basi niamini ndo wawasi. Mimi ni mfungwa kwenye jela yako, nifungwa milele.
milele,
Walipambe mapenzi yako na chini nilewe. Sambu sakachori, napenda macho yako gorori, sharu kankajori, ucheze kuchikuchi kwenye mapori.
ae, ae, ae,
Sambu sakachori, napenda macho yako gorori, sharu kankajori, ucheze kuchikuchi kwenye mapori. Alamba ah, alamba tena, oh alamba ah, alamba tena, ah, alamba ah, alamba tena, oh alamba ah, alamba tena baba.
tam, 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 hey, tam, tam.
Oh yeah. Hey jamaa, sauti ambazo ulikuwa ukizisikia ni ya Mac Voice. Mac Voice yuko na Rayvanny, ndio umeisikiliza sauti hiyo hapa EastAfricaRadio 88.1 Dar es Salaam. Bila shaka najua utakuwa una enjoy hapo ulipo. Sisi bana tunapata burudani live na Mac Voice ameshafika. Mac Voice na ana EP yake inaitwa My Voice. Mara ya mwisho nilikutana na Mac Voice maeneo fulani hivi ya Ilala hapa Dar es Salaam, Ilala, na alinipigia simu, baba, nikuone bana, tuzungumze.
Oh yeah? Oh yeah? Kweli eh?
Alikuja na mwanae mmoja hivi
Kwenye mapambano yao.
kwenye mapambano yao.
Ndio.
Alizungumza vitu vingi, kama mtu ambaye alikuwa analalama hivi mambo hayaendi vizuri na nini, umeelewa bana.
Oh yeah?
Tukayazungumza ya kutosha, na baadaye tukapeana ahadi mbili tatu, akaondoka, tukaonana tena, na nikaja kusikia taarifa tayari yuko na Rayvanny.
Oh yeah?
Rayvanny mwenyewe yuko hapa. Ulikutana wapi na Mac Voice? Nini kilikuvutia kwake? Vijana wengi wajuzi wa mambo wanapatikana mitaani. Kwa nini wewe kijana?
Voice ni msanii ambaye ana talent, lakini mimi nilikuwa namuona pia zamani kwa Brother Chege. Sikuwaza kama ataweza kuja kuwa msanii wangu. Lakini tulikutana vipi? Kuna director wangu nafikiri niko naye hapa, ana shoot pembeni hapo, bwana Eris Mzava. Yeye ndo alinikutanisha naye. Yaani kwa kwenye ukaribu na kuongea kwamba bana dogo anaomba msaidie na nini, kazi zake hizi hapa. Nikasikiliza kazi zake nikaona mbona anaweza. Lakini nikamuuliza ilikuwaje, nilikuwa uko na Chege, akanambia yes bro, lakini sasa hivi siko naye na nahitaji kumove. Na mimi kipindi ambacho yeye ananifuata ndio kipindi ambacho mimi nimetoka kufungua lebo na plani za kufungua lebo, ilikuwa hata hatuja launch office bado. Nikaona okay, tunaweza tukafanya kitu.
So siku zilivyokuwa nazidi kwenda, akanitumia tumia ngoma zake, anatumia ngoma zake na ananiomba zaidi, tufanye.
Yeah.
Nikasema sawa tutafanya, lakini kwa sababu alikuwa na Chege, mimi siwezi kufanya chochote mpaka nizungumze na Chege kwanza. Yes, so nikamtafuta Mvunja Nazi kwa Ugoko, tukazungumza. Nikasema na plan hii, plan hii, plan hii, akabless, akasema fresh. Nikamwita Voice mwenyewe pia, tukakutana wote, tukaongea.
Okay, kwa nini ulizungumza na Chege ikiwa huyo alikuwa tayari ameshaondoka kwa Chege?
Unajua mimi Chege ni brother yangu. Sasa siwezi kusema, unajua wasanii bana tuko tofauti na wasanii wanatujua sisi tulivyo. Ni watu wa kubadilika, ni tunaweza kukwambia huku hivi, huku tukaongea hivi, huku tukaongea hivi. Sasa ikabidi niongee na Chege kwa sababu at the end of the day mimi naweza nikamtoa huyu. Pengine waligombana, walipishana au kuna tatizo, alafu mimi Chege naheshimiana naye. So isingeleta picha nzuri, Chege akaona tu nimetoa msanii ambaye alikuwa wake na sijauliza information yoyote. That's why nilimtafuta. Na kitu kingine pia sisi ni familia. Unique Voice Music, Next Level, Wasafi, TMK. So ilikuwa lazima nizungumze naye ili tuweze kuona kwa pamoja tunaweza tukalifanyaje ili swala likasogea.
Wow.